Mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama kawaida mimi naitwa Kivumbi, mzee wa kuroburobu, na nimeroburobu pia mpaka kitaki hapa cha maeneo fulani ya Mabibo Mabibo huku ambako nimekutana pia na bonge moja la mtu ambaye mimi nadhani sijajua kwa nini ilikuwa kuwaja kakaa kimya, ila ni mtu mmoja ambaye kiusanii tunajua kabisa amekuwa akifanya vizuri sana. Si mwingine anaitwa Suma Mnazaleti, niko naye leo na utasikia mengi sana kuhusiana na Suma, pengine nini kilimfanya awe kimya, mambo mengine kama hayo. Je, kwa nini, harakati gani amepitia mpaka hivi sasa? Amekuja na songi moja linaitwa Dede, najua utakuwa umeshalisikia pia. Kwa hivyo kaa hapo hapo, endelea pia kujua namna gani ambavyo sisi unatufuatilia, tupo mpaka kiganjani mwako. So mambo vipi bro?
Eba fresh sana bro, niambie.
Unajua bro, kitambo sana hatukusikii. Swala ilikuwa ni nini Suma? Unajua we Suma, we bwana ni mtu mmoja ambaye uko vizuri sana. Sasa swala ni nini mpaka umekaa kimya sana?
Ukimya wangu ulisababishwa na sintofahamu. Sintofahamu kwa maana ya kwamba kuna vitu vingi vilitokea ambavyo ilikuwa ni changamoto kidogo. Ilikuwa ni changamoto na vilinifanya niamue kustop kufanya mziki kwa muda ili nijaribu kutatua zile changamoto alafu then niweze kurudi kwenye game. Yeah.
Moja kati ya changamoto ambazo ulikuwa nazo zinasababishwa na wasanii wenzio au ilikuwa ni mambo ya kifamilia au nini hasa kilikuwa kinakufanya unakaa kimya?
Sio wasanii wenzangu. Wasanii wenzangu hawajanipa changamoto yoyote kwa sababu nilikuwa nafanya mziki na almost watu wote tulikuwa tuko sawa ambao wanafanya nao mziki. Zilikuwa ni changamoto za kifamilia, ilikuwa ni personal life kabisa nje ya maisha ya kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto za personal life nje ya maisha ya kazi ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Unajua kuna wakati mwanadamu unakutana na changamoto ambazo zinakuwa nje ya uwezo wako. So ilifikia hali hiyo ikabidi nikubali kupambana na hizo changamoto nikiamini nitapumzika na nitarudi muda ambao nitakuwa tayari, nitasema nitarudi kwa sababu sikuwa na hofu sana ya kusema hata nikichelewa kuna jambo litanikuta kwenye kurudi, kwa sababu nilikuwa naamini kwenye mziki mzuri na nilikuwa najua Watanzania wananipenda na wanaamini kwenye kipaji changu. Kwa hiyo nilijua siku nitakayorudi mapokezi yatakuwa mazuri na vitu vingine kama
Moja ya changamoto ambazo ulikuwa nazo hasa ilikuwa ni nini Suma?
Ni sintofahamu kuwa katika hali ya kutotaka kazi, kwa maana ya kwamba nilimaliza kuachia Ndere. Kwanza ilianza kabla sijaachia Ndere, kwa sababu Ndere nilikuwa nayo, nakumbuka tulirekodi na Baraka 2015.
Baraka Da Prince.
Ya, na Baraka 2015 mwezi kama wa 7 hivi, nilikuwa nadhani mwezi mtukufu. Kwa Zesti pale. Kwa hiyo nikajikuta tu niko nayo ndani, sitaki kutoa wimbo na nini, ikaenda mpaka ikaja ikapitia changamoto 2016 mwezi wa 12 nikaitoa.
Yaani ulikuwa tu ujisikii kutoa, yani ukitaka kutoa ngoma unakuwa hauna matamanio ya kutoa ngoma au nini?
Nilikuwa sijisikii tu kufanya muziki, ilianza hivyo. Lakini ikawa ni hali ya kawaida. Nikajaribu kupambana na ile na nini, nikajikuta nimefanya video ya Ndere ambayo Baraka hakuwemo, tulipata changamoto pia mimi na yeye za kwetu binafsi. Kupishana pishana kwa hapa na pale. Kwa hiyo nikaachia Ndere. Baada ya kuachia Ndere ile changamoto ikazidi. Ikazidi, nikajikuta sitaki kabisa kufanya muziki.
Utamani kabisa muziki.
Lakini wakati huo muziki ndo kazi yangu na ndo maisha yangu, na ndo kila kitu kwangu. Yaani ndo kila kitu, ndo ananifanya nalipa kodi, naishi, nafanyaje, navaa, umenikutanisha na watu na umenipa safari nyingi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hali ikawa hivyo, ikazidi, ikazidi, nikajikuta nimesusa kabisa, sitaki kufanya kazi sasa.
Kwa hiyo hapa inaonekana kabisa kulikuwa kuna mkono wa mtu by the way.
Siwezi kusema exactly moja kwa moja, lakini ni changamoto. Ndio maana changamoto iliyokuwa nje.
Yaani ulikuwa umelogwa means.
Unaweza ukasema sio hivyo, ni hivyo, lakini pia sio hivyo. Yaani ni changamoto, nadhani ni hali ya sintofahamu. Ya, tuseme tuiweke hivyo, ni hali ya sintofahamu, tusiweke upande wa pili moja kwa moja.
Lakini kwa tatizo hili ambalo umelitatua, pengine umelitatua kwa njia zipi? Maombi ama ule tulienda kidogo kwa kuhangaika?
Mimi nadhani kila mtu ana kwao. Kila mtu ana kwao. Mimi kwetu ni Kigoma, asili ya mzee wangu. Babangu mimi alizaliwa Kigoma. Tongwe huko kanda ya ziwa, upande wa ukanda wa ziwa ule Tanganyika. Tongwe huko, lakini mzee akatoka Tongwe, saizi yuko Ujiji pale Buzebazeba. Kwa hiyo changamoto zile ilibidi niongee na wazee na familia pia ilikuwa inaona kwamba huyu kijana hataki kazi na huku akiwa ajui atafanya kazi gani, na kazi zote alizokuwa anafanya ni taaluma ya Editor na cameraman mzuri, hataki tena kurudi huko. Kwa hiyo nini kimemkuta? Ushauri wa hapa na pale, nikajaribu kwenda Kigoma kumuona babu na nini. Bwana babu mzee, babu kabisa mzaa baba, ninapozungumzia babu namaanisha familia ya mtu asichukulie tofauti, ni familia. Nikaenda nikazungumza nayo, nikaambia bwana hivi na hivi na hivi na hivi tufanye hivi na nini, kwa sababu bahati nzuri nilopata mimi kwetu maalhaji kidogo wapo, baba mkubwa ni alhaji, mama mkubwa alhaji, babu mwenyewe ni alhaji, marehemu bibi mzaa baba pia ni alhaji, alikuwa alhaji. Kwa hiyo maalhaji ni wengi wengi, na inapofika swala la maalhaji huwezi kuambia kitu kingine, lazima tuwaamini kuhusu Mungu. Ilibidi akabidhiwe Mungu majukumu na dua za hapa na pale, visomo ya.
Hivi Suma, una experience kubwa sana kwenye masuala ya muziki na usanii. Wasanii mnalogana?
Sina uhakika juu ya hilo, lakini nasikia wengi wanaongea hivyo, nasikia wasanii wengi wanazungumza hivyo kwamba kuna korogana. Nisikia Ankila kuna nyimbo moja inasema wasanii wanaroga sana, nikaja nikamsikia sijui nani tena, nikaja nikamsikia sijui Bill, kama Billnass, sikumbuki Billnass sijui Nei, nadhani wanazungumza zungumza sana wasanii hizo changamoto. Sasa na kuna ule msemo unasema lisemwalo lipo.
Wewe Suma, kabla ya kutoa ngoma zako tumeona wasanii wengi unakuta tunasikia wanafikia kondoo, wanafikia mbuzi.
Inawezekana.
Wewe ngoma zako kabla ya kutoa huwa unafanya nini kabla ya kuzitoa kwa watu?
Mimi naamini Mungu. Mimi naamini, mimi ni muumini mzuri wa Mungu, ni muumini mzuri wa Mungu na taratibu hizo. Naamini Mungu ukimuomba kuna jambo lolote kuna muda atajibu. Kuna muda atajibu hata kama sio muda ule, lakini kuna muda atajibu. La pili, mimi naamini kwenye mziki mzuri. Naamini ukirekodi nyimbo nzuri itakuwa na mapokezi mazuri, kwa sababu mziki mzuri unaishi. Mziki mzuri unaishi sana. Ya, kwa hiyo mimi naamini ni Mungu, naamini mziki mzuri. Sio muumini wa kiki na sio muumini wa vitu vingine ya kishirikina na kama hizo ya.
Tumeona ulikuwa una ukaribu na Ommy Dimpoz kitambo hicho sana. Yaani nafikiri mpaka safari za South Africa wakati mwingine connection pengine ilikuwa inaanzia kwake. Sasa hivi mna ukaribu kiasi gani?
Sikuwahi kuwa na safari za South Africa Naomi wala connection, kwa sababu mimi nimeanza kwenda South Africa kitambo.
Na kuna show yako
Nimeanza kwenda kabla sijaiti. Mimi nadhani Hisia za Mtaa na Steve R&B 2009. Mimi nilishoot na begi niko South Africa. Omari nadhani sidhani kama alikuwa ashai kwenda huko.
nakumbuka.
Kwa hiyo ina maana mimi ni msafiri wa kwanza. Mimi South ni sehemu yangu ya maisha ambapo kila mwaka ilikuwa lazima nisafiri kuanzia 2008 na 9 ile. Mara mbili kwa mwaka mpaka kipindi chote. Kwa hiyo mimi South ni sehemu yangu ya pili kwenye maisha yangu. South ni sehemu yangu ya pili, waga na mambo yangu binafsi na familia na watu na nini na nini. Kwa hiyo yani haikuanzia kwa Ommy. Haikuanzia kwa Ommy, ilikuwa ni mimi mwenyewe na mambo yangu, kwa hiyo ikaendelea na yeye amepata connection zake, maisha yakaendelea yani.
Ukaribu wenu ukoje?
Ukaribu ulikuwa wa kazi kwa wakati ule, ulikuwa ni ukaribu wa kazi na tulifanya kazi na kazi ikaenda, so yeye akaendelea na majukumu yake mengine ya kikazi na mimi nikaendelea na majukumu yangu ya kikazi.
Tumeona sasa hivi Baraka Da Prince pia alikuwa mshikaji wako na mmefanya ngoma nafikiri kipindi hicho umesema inaitwa Ndele.
Ndele 2015 katikati hivi na mwanzoni, lakini video ilitoka 2016 ya tulifanya Ndele.
Kwa mambo yanayoendelea kwa Baraka Da Prince sasa hivi, wewe kama mtu ambaye wa karibu yake anakashifu watu wengine, anafanya hivi, wewe hilo unajisikiaje?
Ina maana waandishi mmeliona hilo. Ni changamoto kama waandishi, kwa sababu hili swali nashangaa nakutana nalo sana, nakutana nalo kwenye interview nyingi, linanitatiza hata mimi.
Si mshikaji wako?
Kwa sababu linakuwa linanipa muda mwingi wa kujibu. Kila interview ambayo nafanya saa hizi nakutana na hili swali. Sasa sijajua ni changamoto gani inamkuta, kwa sababu kama ana changamoto anatuingiza, anatufanya na hata wale ambao tushawahi kufanya naye kazi wengine kupata maswali. Mimi nadhani hili swali lisingekuja kwangu kama angekuwa ana changamoto. Ushauri labda kama anahisi ana changamoto ajaribu kutafuta watu wake wa karibu, ajaribu kuwauliza nyinyi mnahisi ni. Unajua kuna wakati kuuliza sio makosa. Unaweza ukatafuta watu wa karibu au watu unaowaamini ukawauliza, jamani nakosea wapi au kuna nini kwangu? Unajua binadamu una wakati unaweza ukawa una mambo lakini ujioni. Mara nyingi binadamu hajioni, anaonwa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ajaribu kuona, aulize watu wake wa karibu, bwana kuna nini mnachokiona kwangu? Wajaribu kumueleza na aone anatatua vipi. Ya, hilo ndo nachoweza kumshauri Baraka.
Wewe ni shabiki wa Konde Boy?
Mimi ni shabiki wa msanii mzuri.
Nimeona siku kwenye posti yako pia uliposti kwamba Konde Boy amewafunika Shinyanga, amemfunika mpaka Simba. Unahisi uwezo wa Konde Boy kweli unamfunika Simba? Wewe ni shabiki wa Konde Boy?
Mimi sijaposti kwanza hicho kitu. Na nilikutana na hiyo changamoto nikaambiwa, nilipigiwa simu, bwana Suma umeposti Twitter.
Twitter, yes. Suma mnazani.
Mimi ikabidi nimeamka, nakumbuka nilikuwa nimeamka. Umeona?
Na ukiata
Nimeona watu wameposti Insta, Harmonize umepindua Shinyanga na nini. Kuna hiyo na nadhani kuna nyingine pia.
Hii na kuna nyingine sijui imemzungumzia Dudu Baya sijui. Ya niliziona, nilipigiwa simu nyingi, sema nilikuwa nimelala nimechoka. Kwa baada ya kuchoka kupokea, nilivyoamka nikapokea simu, vipi, nikakutana na message pia, bwana mbona Twitter umefanya hivi? Nikasema mimi sijapost kitu Twitter. Bahati nzuri watu walinitumia account iliyo post ya Insta na nini, kuangalia sio account yangu. Nikasema sio account yangu kwa sababu mimi Twitter natumia @Mnazaleti. Yani ina Mnazaleti tu. Umeona bwana? Sasa ile ni Suma Mnazaleti, yani afu sio akaunti yangu ya Twitter. Nimeona ni changamoto ilikuwa, na nilichokifanya nilienda Instagram nilikanusha. Na ukiangalia kwenye post hata unaweza ukaonyesha niliingia Instagram kwenye akaunti yangu ya Instagram nikakanusha, nikaandika taarifa kwa umma na vyombo vya habari, napenda kuujulisha umma na media zote, kwa sababu ilibidi nifanye hivyo ili kuepusha tafarani zile. Kwamba sio mimi na hii akaunti sio kwangu, nikajaribu kuwajulisha umma na vyombo vya habari nikavitagi ili watu waweze kujua na vitu vingine kama hivyo. Yeah, kwa hiyo sio akaunti yangu ile, na mimi ni mshabiki wa mziki mzuri na siwezi kuingilia changamoto yoyote inayomkuta mtu yoyote. Kwa mfano matatizo ya mtu yoyote na mtu yoyote kwenye mziki, msanii na msanii yoyote, siwezi kuingilia. Lakini pia media na media siwezi kuingilia. Mimi ni muumini wa media zote, napenda kufanya kazi na media zote, naomba Mungu anisimamie nifanye kazi na media zote zitakazohitaji kufanya kazi na mimi, lakini pia na wasanii wote ambao watakaohitaji kufanya kazi na mimi.
Mabifu yanavyoendelea kiasi hicho, na nyinyi wasanii ambao mmeutoa muziki mbali na sasa hivi unakuta migawanyiko mingi ipo. Wewe hili unaliangaliaje kwa muziki wa baadaye katika vizazi vinavyoendelea? Tutakuwa na classes ambazo zitatufanya kwamba tugawanye muziki wetu tusifike mbali wakati mwingine.
Nadhani sio nzuri. Sio nzuri. Ugomvi, magomvi sio mazuri. Kiukweli magomvi sio kwenye muziki, hata kwenye maisha ya kawaida kugombana sio kuzuri. Sio kuzuri kwa sababu kuna changamoto. Kuna jinsi ya upokeaji wa magomvi. Kuna mtu mwingine anaweza akapokea magomvi yale yakampelekea changamoto akamwachia Mungu.
Kwa mwaka 2019 ukitaja wasanii wa kiume bora wewe, Suma Mnazaleti, unasema hawa kwa mwaka 2019 wamewakilisha vizuri kwa upande wa Tanzania 255, wewe unasemaje?
Siwezi kuwataja kimajina kwa ujumla. Mimi kama nilivyokuambia, mimi ni muumini wa nyimbo. Yaani mimi nyimbo anaweza akatoa hata underground, lakini ikiwa kali nakuwa muumini wake. Yaani naamini kwenye mziki mzuri, naamini kusikiliza mziki mzuri. Ukiniambia watano si naweza ikawa changamoto. Changamoto kwa sababu unajua kila mtu ana moyo wake na ana aina yake ya mziki ambayo anapenda. Naweza nikataja watu hapa ukashangaa kesho kuna mtu nilikuwa naongea naye vizuri tusiongee, au jioni baada ya interview kuwa YouTube au kuwa Instagram na sehemu zingine ukashangaa tena mtu amuongei kwa sababu hujamtaja. Kwa hiyo kila mtu ana expect kutajwa yeye.
Sio unaogopa kutajwa pengine watakufanya kama walivyofanya mara ya kwanza?
Siogopi, ninachokiona naona watu wengi wanaotajaga wanapata matatizo. Nimeona TID ametaja list ya wasanii wabovu kwa fikra zake imemletea changamoto. Nimeona kuna Msuva alitaja list ya wasanii wake. Msuva huyu mcheza mpira. Imeleta changamoto pia. Naona inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo si kama nimeona kwa nimejifunza kupitia watu wote waliotaja listi zao zimeleta changamoto.
Sasa mimi nasema utaje wazuri.
Na mimi kwa kweli siwezi kutaja. Ni changamoto sababu kila mtu anajiona ni mzuri. Sasa usipomtaja kwenye watano ni changamoto. Kila mwanadamu anapenda kusifiwa ya.
Suma, kwa hiki ambacho nimekiona ngoma yako mpya ya Dede, Nimeona cover ina cover mbili.
Yeah.
So, ngoma ya Dede hii ambayo Suma Mnazaleti featuring ya kwanza imetoka Christian Bella kama tunavyoona hapo mtazamaji. Ya pili imeandikwa G Bella. Huyu ni Christian Bella au ni nani ambaye na sauti yake ni ile ile?
Huyu ni Gibson Bella, anaitwa Gibson Bella, ni G Bella, ni Mkongo. Asili yake Kongo, kama ilivyokuwa wengine, sio Christian Bella. Hii changamoto ya cover iko studio. Iko studio hapa The Don. Mtu ambaye ametengeneza hizi cover yuko Zanzibar. Yuko Zanzibar, ni mwanangu, anaitwa Busy. Kwa hiyo alipotumiwa ngoma na ile title, yani ngoma na maelezo, yeye akili yake baada ya kusikiza ngoma ya Dede akajua moja kwa moja ni Christian Bella. Kwa hiyo alichokifanya akatengeneza hii cover ambayo inaonekana. Suma featuring Christian Bella Dede, akaituma. Alivyoituma tukaipokea. Baada ya kuipokea mimi na mwanangu Rafa, nikamwambia vipi tena? Mbona imekuja Christian? Nikampigia simu nikamwambia no, sio Christian Bella, ni G Bella. Kwa hiyo akatengeneza hii ya pili.
Lakini changamoto ilikuja kutokana na wimbo. Mwana anaimba kama Bella kila kitu, alafu ni pure Bella.
Vile vile. Hasa hii Bella hujawahi kumsikilizisha pengine akaisikia?
Mama ya. Sijapata nafasi ya kuzungumza naye wala kumsikilizisha kwa sababu hata nadhani sikuwa na sababu ya kumtafuta. Kwa sababu huyu mwimbaji ni mwingine, ni anaitwa G Bella, na jina la Bella ni la kawaida.
Ni Mkongo.
Ni Mkongo na jina la Bella ni la kawaida kwa sababu kuna Enoch Bella, kuna Bella Kombo, kuna nani Bella. Kwa hiyo ni majina ya kawaida yale Bella. Kwa hiyo huyu anaitwa G Bella ni kichwa kipya.
Suma, ushawahi kupitia maisha ya ubenteni?
Yani ubenteni kulelewa.
Yaani ukapata mdemu ana hela kuliko wewe au mwanamke ana hela kuliko wewe akaanza kukulea kwa sababu wewe kipato chako ni cha chini.
Sijawahi kukutana na hiyo changamoto. Sijawahi kukutana na hiyo changamoto.
Hujawahi kupitia? Ushawahi kufumaniwa?
Nishawahi kufumaniwa, nishawahi.
Ilikuwaje?
Changamoto za maisha hapa na pale unapokuta, unajua mimi siamini kwenye mwanaume kusema ana mtu mmoja. Siamini kwenye hilo kwa sababu nadhani Mungu alivyotuumba upande wetu wa kijinsia wanaume, na ndio maana akatupa option kwanza ya kuwa hata na wanne kwa sisi Waislamu. Alitupa option ya wanne, yani alikuwa anajua kabisa hivi viumbe vyangu haviwezi kuwa na mtu mmoja vikalizika. Kwa hiyo changamoto za kufumaniwa na pale zinatokea kutokana na jinsi
Yaani ushawahi kufumaniwa mara ngapi? Mara moja au mara nyingi nyingi?
mara nyingi ya.
Mara nyingi. Haya, tukimalizia Suma, pengine kwa sasa hivi tunaona ujio wako wa Dede, tutegemee nini kutoka kwako? Kuna kolabo yoyote ambayo tayari una?
Nadhani Dede ndo litani yangu, ndo nimerudi hivyo. Yani nimerudi official kwenye game. Nimerudi official kabisa. Suma yule ambaye alikuwa anafanya muziki zamani, na maana ni serious katika ukubwa huo. Kwa maana ya kwamba Dede nimeanza na My Number One, tunafanya video nadhani wiki hii inayoanza baada ya Jumamosi tuna uzinduzi wa studio yetu. Hii hapa ambayo ni The Don Records. Nadhani unaweza ukawaonesha kuna logo The Don Records. The Don Records ameifungua mwanangu anaitwa Rafael Liamwike. Nilimwambia wakati nataka kurudi kwenye game, ni mtu ambaye nishakuwa naye muda mrefu. Tumekuwa wote kwenye mitikasi na nini, nikamwambia mwanangu nataka studio. Wewe unaweza kuwekeza, mimi hela zote nimekula, nimemaliza, bugana kama limekata muda huu ambao nimekaa kimya nilikuwa natumia siingizi. Kwa hiyo kama nilikuwa natumia siingizi, kimeisha kile kitu. Jenga studio tuweze tufanye kitu. Kwa hiyo mwanangu akawa amejenga, kwa hiyo tunaizindua Jumamosi. Nadhani baada ya Jumamosi katikati ya wiki mimi naingia location kufanya video. Kwa hiyo nadhani kabla mwaka hujafunza naachia video. Kuhusu korabo kubwa ndo kinachofuata. Kwa hiyo nadhani mpaka Januari 20 naweza nikawa na audio mpya. Yaani baada ya video kutoka tu nadondosha dude lingine. Yaani ni benga juu ya benga, siwezi kupoa tena. Watu wajiandae tu. Ni shiti juu ya shiti. Tunaua game.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, tulikuwa kidogo na ka exclusive ka naweza nikasema ka katikati ya mwezi na nini, mwezi wa 12 huu tumekutana na Suma Mnazaleti ambaye naamini kabisa bonge moja la jamaa. Mimi ni fan wake wa kwanza naweza kusema Suma Mnazaleti. Na Suma anakumbukwa kwa nyimbo nyingi, Chukua Time, amefanya wimbo kama hivi Suma Chukua Time ilikuwepo ambazo zilikick sana zile nazikumbuka, zilikuwa ngoma kali ambazo hata ukiangalia video zake unaona kama zimetoka jana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Suma anarudi kivingine. Suma ni mtu ambaye pengine amekuelekeza, alikuwa na matatizo kidogo ya kifamilia hivi na hivi. Binadamu wabaya bwana. So endelea kusubscribe channel TV yetu inaitwa Jamvi Online TV. Mimi naitwa Kivumbi, mtu maarufu, unaweza nisearch hivyo pia kwenye mitandao ya kijamii na mambo yakawa mazuri sana. Asante kwa Chazi nyuma ya kamera, asante pia kwa crew nzima ambayo imesababisha tunaweza kufika hapa kwa Mnazalenga.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.